Shirika la Food for His Children. Shirika la Food for His Children linalenga kupunguza umaskini katika kaya na tuna miradi mingi, na leo kilichotuleta kwenye hii siku ya leo ni program ambayo ni afya na mazingira, hususan swala la afya ambao tunalenga kutengeneza jamii yenye afya pamoja na watoto. Na kwenye program ya watoto tuna program za kugawa taulo za kike katika shule, na tumeanza hii program tangu 2022 mpaka sasa tumeshagawa taulo za kike 7,700 katika shule 13 za msingi. Lakini kwa mwaka huu pamoja na kugawa taulo za kike, huwa pia tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya hedhi salama. Na mwaka huu tumeanza kampeni hii kwa kutoa taulo za kike katika shule za sekondari, na tuna target kutoa taulo za kike 2,000, ambapo kila piece ya taulo za kike ina pads 5 ndani, na unaweza ukatumia, ni reusable, unaweza ukatumia mpaka miaka 2 endapo kama utahifadhi vizuri. Na malengo makubwa ni kufikia wanafunzi wa shule ya sekondari kama nilivyosema awali, na kuendelea kutoa elimu kuhusiana na masuala ya hedhi salama. Food for Children imelenga kumrudisha mtoto wa kike darasani, na tunaamini kwa kupitia programu hii watoto wote wa kike ambao walikuwa wanatoroka darasani wakiwa kwenye siku zao za hedhi wataweza kuwa wanahudhuria masomo yao, kwa sababu hizi taulo za kike zitamfanya awe very comfortable. Lakini pia pamoja na mtoto wa kike kuhudhuria darasani, tunatarajia pia kuongeza ufaulu wa watoto wa kike. Lakini pia kuna swala la utu. Mtoto wa kike anapokuwa katika siku zake, kuna wakati hajisikii vizuri, ananyanyapaliwa na watoto wa kiume. Elimu hii haijafikia watoto wote, kwa hiyo kuna namna mtoto wa kike feel comfortable, anasikia kama ananyanyapaliwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakuwa very comfortable. Lakini kikubwa tunamtengeneza mtoto wa kike wa baadaye. Kama ataweza kuhudhuria masomo darasani akafaulu, ataenda elimu ya juu na baadaye atakuja kuwa kiongozi. Kwa hiyo tunamtengeneza kiongozi wa baadaye sasa hivi kwa kupitia program hii. Yes, uelewa, hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya hedhi, na imeonekana kwamba masuala ya hedhi ni masuala ya watoto wa kike na mama. Sasa tunataka kutengeneza jamii ya mtoto wa kiume, hata baba anashiriki kwenye mazungumzo kama haya na mtoto wa kike. Tunajua familia zingine mama hayupo karibu na familia, baba ndo yupo. Tunataka kujenga familia ambazo mtoto wa kike atakuwa very comfortable kumface baba, baba anaweza kumnunulia mtoto wake pads na akamfanya awe very comfortable. Na anapotengenezewa confidence, tunazungumzia katika familia, akija shuleni anakuwa pia confident. Na pia tunasaidia jamii ambazo ni masikini, ni duni, pamoja na kwamba hawana uelewa kuhusiana na masuala ya hedhi salama, lakini pia kuna swala la rasilimali, hawana fedha za kuweza kuwanunulia watoto wao pads. Ndio maana inafika wakati watoto hawaendi shule, kwa sababu kama mzazi hana hela ya kununua chakula, obvious haezi kununua hizi pads. Kwa hiyo ni jamii ambazo uelewa sio wa kutosha, lakini pia rasilimali ni chache.
Kwanza awali ya yote mimi napenda kwanza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio kinara mkubwa wa kutengeneza mazingira salama kwa watoto wetu katika hizi shule. Kama mnapoona kwa sasa tunajenga shule nyingi mpya, na zile shule mpya nyingi zinakuwa na miundombinu yote ambayo inawawezesha mabinti wetu kuweza kujihifadhi na wakati wao wa hedhi. Tunashukuru sana wadau wetu wa Food for His Children kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika halmashauri yetu, na pia kwa msaada mkubwa ambao leo wameutoa kwa mabinti hao. Kama unapoona wamegawa taulo mbalimbali za kike kwa watoto wetu, ambao taulo hizi sio zile ambazo atatumia na kutupa. Hizi ni zile ambazo anaweza kuzitumia zaidi ya miaka miwili. Ni taulo ambazo anatumia, anazifua na anazihifadhi kwa ajili ya kipindi kingine. Kwa hiyo unaona juhudi kubwa za haya mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali yanavyofanya. Lakini yote ni juhudi kubwa ambayo inafanya na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha mashirika haya yanafanya kazi ndani ya nchi yetu.
Kwa majina naitwa Madam Sara Zablon kutoka shule ya sekondari Welwel. Mimi ni mwalimu wa afya hapa shuleni. Kipekee leo tuna furaha kwa sababu tumefikiwa na shirika la The Food for His Children. Wametuletea elimu lakini pia wametuletea pads.
Tunaamini kupitia elimu na pads hizi watoto wetu wa kike watakuwa na mazingira salama hapa shuleni na pia watatimiza malengo yao. Tunashukuru sana shirika hili kwa kutuongezea, kwani mazingira salama kwa mtoto wa kike hasa akiwa katika siku zake yatapelekea yeye kutimiza malengo yake. Mazingira hayo ni pamoja na kuwa na pedi, lakini pia kupata elimu ile ya kujiweka vizuri anapokuwa katika siku zake. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana Welwel. Jumla ya wanafunzi wa kike shuleni hapa ni 286. Kuna watoto ambao pengine wazazi wao wana uwezo wa kuwapa mazingira mazuri wakiwa katika hedhi, lakini pia kuna wanafunzi wengine wazazi hawana uwezo. Tuna wanafunzi kama 30 wanaotokea katika mazingira magumu na uhuru. Mazingira yasiyo salama kwa mtoto wa kike yanamwathiri vikubwa. Sometimes yanamwathiri kisaikolojia. Unakuta mtoto anakuwa katika siku yake, hana vile vifaa, hana mazingira salama, anadhalilika, wengine wanamcheka. Kwa hiyo inamwathiri pengine miaka zaidi mbele. Lakini kuna watoto wasio na mazingira ya hivyo, wanaacha shule. Unakuta kwa mwezi mtoto anaenda mara moja kwa mwezi, lakini unakuta wengine siku 5, wengine siku 4, wengine siku 3. Kwa hiyo kila siku 3 mwanafunzi akiacha shule, kitaaluma kiukweli anarudi nyuma.
Jina langu naitwa Neema Lubisu Haki, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika hii shule ya Welwel Secondary School. Nashukuru sana kwa hii kampuni kuja kututembelea hapa shuleni kwetu, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanapata changamoto kubwa sana. Mfano, mtu anaingia kwenye siku zake hana hata taulo za kubadilishia, kwa hiyo anakuwa hana comfortable, anaamua tu abaki shuleni na kukosa umuhimu wa masomo mengine, anakuta yani anafeli, anampelekea mwanafunzi kufeli. Yani tumeshukuru sana hii kampuni kuja kututembelea hapa shuleni. Serikali kwa naishauri hivyo kweli ilete hizo huduma, kwa sababu ni changamoto sana kwa watoto wa kike na inapelekea yani msichana yani kutokuwa huru na anakosa masomo mengi sana, kwa sababu msichana mwingine anakuta anaingia kwenye siku zake hawezi kufanya kitu chochote, hamna sehemu ya kubadilishia, hamna sehemu maji. Kwa hiyo anaamua aombe ruhusa aende nyumbani. Anaenda nyumbani anakosa masomo, kwa hiyo inampelekea kwenye academic anakuwa anashuka. Yaani hii ni tatizo nililoona kwenye shuleni kwetu hapa.
Kwa majina naitwa Magdalena Maximilian, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Welwel. Shirika hili lilivyokuja hapa kwetu kutoa elimu na kutugea hizi taulo za kike zimesaidia kwa upande mkubwa sana, kwa sababu yani wasichana kukosa taulo za kike zinapelekea madhara mengi kama kukosa confidence wanapokuwa darasani. Kwa hiyo shirika hili lilivyokuja kutugea taulo sisi wasichana tunaosoma imetusaidia sana kuongeza confidence. Pia kama tunavyojua mtu ukikosa darasani ule usikivu na kutokujiamini darasani pia inapelekea kushindwa kuelewa kile unachofundishwa.